Na Solo.
Naam.
Hivyo umemuulizia Chiku huko anaendeleaje?
Nadhani kesho baada ya tatu wanarudi. Nimeongea na Choa.
Sasa basi bwana, wale watu mimi siwaamini. Hivi 40 sasa atakuja kunikojelea hapa?
Nafikiri hilo dada yangu.
Sasa mnamzungumzia mtoto mmoja. Huyo Hamadi vipi alopangishwa chumba chake?
Dada, mpaka hapo Hamadi azungumziwe, hamna chake, biashara ishaisha hapo.
Atakuwa na chake Hamadi. Baba akakaa pale na katikati ya vidume viwili. Sio watoto wako au sio damu zako hizo. Umewazao.
Toa siri zako mwanashenzi wewe. Unalopoko tu.
Hamadi amesema bado yuko huko Mgomero. Na mimi naona sawa apumzike kwa muda.
Baba. Sasa unaona sawa baba Hamadi anadaiwa nani deni lile la bajaji utalipa eh?
Hata alipokuwepo hapa angelilipaje? Anahitaji kazi ili aweze kulipa.
Kama kukaa ukweni ndo kazi basi atalipa.
Eti mjomba, nasikia umechaguliwa kwenda hija leo msikitini.
Naam. Ni wazee 16 tu. Na wewe umepata wapi hizo taarifa?
Mbona dukani leo magharibi pale.
Yaani baba, kuna taarifa nzuri kubwa hata wanao kuambia kweli baba yangu. Taarifa hizo za kupuuzia kweli jamani.
Wewe Mwadawa.
Baba, wewe unafikiri baba ukienda huko ukipata kibibi cha Kihindi au cha Kiarabu wenye visima vya mafuta baba utarudi tena tutatuacha sisi wanao sisi jamani.
Na wewe Mwadawa, wewe si ndio mkubwa bwana, nyamaza bwana, kwa bembeleza ndugu zako.
Yeah. Haya. Jamani. Na vizee wa msikitini jamani wale na roho zao zile. Kama nawaona. Kina mzee nani sina nani? Wale wazee. Kina mzee Mishe sina mzee Paji. Na vile vyao vya hivi. Hatari. Damu kubwa. Ongea na babako. Yule afanyiwe dawa yule. Oh, watakuja kulogwa yule jamani. Tunajua migogoro ya mambo ya ardhi ya msikitini.
Hebu keleleni nyie. Nyie ndiye mtakayoitia hasa safari hii.
Baba sio anaongea kweli.
Sasa unalia nini bwana wewe? Wewe ndio mkubwa alafu unalia.
Jamani, mimi sikai milele kule.
Mimi nitakula kwenye basi tena. Wewe unafikiri atatulea nani bwana? Baba anaondoka atatulisha nani?
Na mkubwa.
Kule.
Wewe mamako hivi mzima yule kweli?
Shangazi, yule tayari wage wage. Wewe unafikiri humu ndani mgonjwa yuko mmoja tu? Wagonjwa wako wengi.
Tukae una maana gani usema hivyo? Eh? Una maana gani kuongea hivyo?
Baba, usinipige.
Ah, mtaje mgonjwa wa pili basi nikubandike na nani jagi la uso. Mtaje. Usinichanganye saa hizi wewe.
Si wa samani sana. Si wa samani. Hey. Baba unamuona eh?
Basi
Unamuona kanimwagia maji, unamuona eh?
yaishia hapo.
Wewe mimi mgonjwa, wewe ndio nipo mgonjwa.
Hebu keleleni. Hivi Mashavu alikuja leo hapa?
Mwacheni akae bwana siku moja moja na nyumbani kwake. Kila siku kuna njia.